Ziara ya Kamati ya Urithi wa Dunia kutoka Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja Mataifa kwa maana ya UNESCO kuja hapa nchini Tanzania na kuelekea katika eneo la wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi kile ambacho kinaendelea kati ya wenyeji wa eneo hilo, lakini pia upande wa serikali. Imeelezwa kwamba limeanza kuingia doa, na hiyo ni mara baada ya mashirika manne ya utetezi wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na Ujamaa Community Resource Team, lakini pia PWC, Pingos pamoja na Test, wao kuamua kutoa tamko wakilaumu kamati hiyo kutokana na kutoshirikisha wananchi ama wenyeji halisi wa eneo hilo. Katika laini kwa sasa niko pamoja na wakili Alais Melau, yeye akifanya shughuli zake katika shirika la PWC.
Kimsingi ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa pili tumesikitika kuona kwamba shirika la UNESCO ambayo kiukweli limekuwa likifanya shughuli zake hasa ya kusemea masuala ya uhifadhi na mambo ya sayansi kwa ujumla, limekuja Tanzania na imekuja na bodi yake hasa kutembelea mazingira ya Ngorongoro ambayo wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo zinatokea huko.
Ndio.
Lakini walivyokuja walifanya kikao tarehe 5 hapo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na walipofanya pale waziri mwenye dhamana wa maliasili aliongoza kikao, na alivyoongoza kikao tunasikitika kwamba tarehe 6 walienda kijiji cha Kapenjiro ambayo watu wengi kiukweli walishakuwa kwanza si wenyeji wa Ngorongoro wengi sana, ni watu ambao walihamiaga tu zamani, lakini pia walikuwa wamejipanga kuondoka au kuhama, lakini hakuna mtu mmoja ambaye au kiongozi yoyote ambayo amehusishwa na ziara hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba UNESCO walivyokuja tulitegemea wangeona kwamba kwanza wangetumia magari binafsi. Walipokelewa na magari ya serikali wakaenda na vitu. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata yale mawazo ambayo wangestahili kuwa independent kuzungumzia masuala haya ya Ngorongoro, basi tungetegemea kwamba wangeweza kuwa balance, lakini kwa hali halisi ilivyo tumeona kwamba kiukweli haikuwa fair. Tulitegemea wangeenda kuhoji viongozi, madiwani, viongozi wa vijiji, wakina mama, wale ambayo kweli ni waathirika wa hili zoezi kwa ujumla. Kwa hiyo tulichoona sisi mpaka kutoa press, tunaona kwamba zoezi lenyewe haliko fair, kwa sababu huku nyuma watu wengi wamenyimwa. Kwa mfano, waliwanyima watu wa EU Parliament, walinyimwa kuja kushuhudia haya ambayo yanaendelea, na walinyimwa pia UN Rapporteur pia walinyimwa kuja. Lakini walivyokuja sasa hawa, tulitegemea kwamba basi ingekuwa ni fair wakasikiliza pande zote. Wakisikiliza upande wa serikali, ina maana obvious wanaotekeleza hili zoezi ni serikali. Kwa hiyo tuna imani kwamba hawatazungumzia mazuri juu ya wale wanaobaki au watu ambao wako Ngorongoro. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kilichotusukuma sisi kuangalia au kutoa press ni kwa sababu hiyo kwamba tunaona kwamba mwisho wa siku hatuoni kama zoezi linaenda kuwa ni fair kwa sababu ya mazingira kama hayo. Tulitegemea kuona kwamba kuna ushirikishwaji mkubwa wa watu, lakini tunaona kama hamna. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotusukuma sisi kuandika hiyo press ambayo umeiona.
Ndio. Na sasa kwa ujumla, kutokana na hiki ambacho kinaendelea, nyinyi pengine labda kinawapa taswira gani?
Ya taswira ni kwamba tunaona kwamba bado kutaendelea kuwepo na actually na ukiukwaji wa haki za binadamu ndani ya Ngorongoro, kwa sababu tulitegemea kwamba hata wale ambao wamekuja kwa sababu ya kelele na kwa sababu ya malalamiko ya wananchi, sasa wakija kwa malalamiko yao wakasikiliza upande moja, ina maana kwamba hatutaweza kuwa na balance ya yale ambayo tunafikiri kwamba wangepata. Kwa hiyo tuna imani kwamba wamechukua mawazo ya upande mmoja.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ina madhara makubwa, kwa sababu hakuna ukweli ambao watajua zaidi ya kupata yale ambayo serikali inasema.
Na pengine sasa ikitokea wakamaliza ziara na wakaondoka bila kuzungumza na wenyeji halisi, pengine nini ambacho kitafuata?
Ninafikiri kwamba kwanza, kitu cha kwanza watatoa ripoti ambayo ni very biased, tuseme kwamba ambayo haijawa kuwa balance kwa upande zote. Kwa hiyo ripoti ambayo wataandika, kwa sababu pia wataonyesha kwamba walitembelea na wamekuta haya, itakuwa sio basi. Lakini la pili, tunaona kwamba wananchi wataendelea kuumizwa kwa sababu kama tunavyojua UNESCO wamekuwa wao mstari wa mbele katika kwa ripoti zao nyingi kuwa jamii ya watu wa Ngorongoro ni wengi, kwa hiyo wanatakiwa kuondolewa ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tuna imani kwamba wataendelea kwenda kutengeneza propaganda zao na hazitakuwa za kweli, kwa sababu jamii imeachwa, wale wanaohusika hawajasikilizwa kwa kadri ambayo ilitakiwa wasikilize, kama kweli wako fair.
Ndio.
Yes.
Na wito wenu sasa ni nini kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?
Yeah, kitu cha kwanza ambayo wito wetu ni kwamba kwanza wasikilize, warudi kusikiliza wananchi ambayo kweli ndio wazaliwa wa Ngorongoro na wapate mawaidha yao. Lakini la pili, tunaomba kabisa wasitishe hizi propaganda ambazo wanatengeneza juu ya ukiukwaji wa haki za Wamasai huko Ngorongoro, kwa sababu ni ukweli kwamba Wamasai wananyanyaswa sana, na unaweza ukasema kwamba wanasema wanaondoka ndani ya hifadhi voluntarily, yani kwa kutaka wenyewe, lakini si kweli, kwa sababu ukijaribu kuona mazingira waliowekewa, obvious watu wanaumia, kwa sababu wewe kama unanyimwa elimu, watoto wanatumia vyoo vya nyuma sana, yani mpaka imejaa na hawaruhusiwi kujenga shuleni. Haya, hospitali wamepunguziwa mahitaji yote, unaona, flying doctors zimenyimwa kwa ajili kwenda kutoa huduma ya afya huko vijijini. Kwa hiyo wanatocha watu ili wahame. Pesa zote za elimu mwaka jana mliona na mwaka juzi zilihamishwa kwenda Msomera Handeni. Kwa hiyo wao wananchi hawawi considered na serikali. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunaona kama bado ile sio voluntary, ile ni unateswa ili uame wewe mwenyewe. Tumeshuhudia fine za ng'ombe, watu wanapigwa fine, wanataifishiwa mifugo. Sasa kitu kama hicho unafanya umaskini ili uweze kuondoka. Sasa tunaona kama sio fair, na nafikiri kwamba kama UNESCO ingestahili kuangalia vitu kama hivyo, kwa sababu wao ni international organization, wangejaribu kuona kwamba ni namna gani inafanywa ili zoezi iwe fair, kwa sababu tunaona kama ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.